Na ukitaka kufunga pia unatumia funguo. Waliigiza huu mfano, iliwapendeza sana wanasayansi. Yesu Bwana asifiwe sana. Huo huo moja, lakini makufuli mengine unafungua kwa funguo, unafunga kwa pawa, si ndio? Sasa tuone funguo hizo. Soma msomaji wangu.
Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 19 inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Yesu Bwana asifiwe sana. Na inastahili kushangilia. Tushangilie, tushangilie, tushangilie. Tungepewa tu neno lakini tusipewe funguo, tungekuwa bado tunayo mapungufu makubwa. Upewe tu kuelewa neno lakini usipewe funguo hizi za ajabu, isingesaidia wokovu wetu, isingesaidia. Yesu akamwambia aliyeonekana kwa wakati huo akituwakilisha sisi kanisa, ninakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limeshiriki na mbingu itakuwa imelifunga, na lolote litakalofunguliwa utakalolifungua duniani utakuwa umeshiriki na mbingu itakuwa imelifungua. Sema amina. Tamani kufunguliwa na Yesu, lakini tamani yafungwe yasiyopendeza. Unajua unayo mangapi yasiyofaa, mambo yasiyofaa yanayohitaji ufunguo huu. Tumepewa funguo hizo kanisa. Amen. Amina. Tumepewa funguo hizo. Malizia Mathayo 18:18 mwisho hapo. Tukifika hapo ikimpe. Haleluya. Tusikie, si tu Yesu, lakini leo ni sisi. Mamlaka na uwezo, mamlaka na nguvu ziko mikononi mwetu. Tuna uwezo kama Yesu alimkanyaga shetani. Yesu akatuambia mtakanyaga nyoka na nge wala havitawazuru. Yesu Bwana asifiwe sana. Utakanyaga nyoka na nge havitatuzuru. Nyoka na nge ni mapepo na shetani mwenyewe, hata tuangamiza. Haina maana ya nyoka kiumbe. Usije ukamkanyaga nyoka kiumbe. Labda utamkanyaga kwa sababu hujajua na nguvu ya Mungu ikakustiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini joka lililomo ndani ya mtu tunalikanyaga kwa mamlaka na kwa ufunguo huo tunafungua, mtu anafunguliwa, anawekwa huru, anakuwa mtumishi wa Mungu. Yesu asifiwe. Naomba usomaji wetu soma.
Biblia inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Yesu Bwana asifiwe sana. Nilijenga kwenye mtaa fulani ambao hauna ramani vizuri. Nikawa kwenye mtaa huo hauna ramani vizuri, maana yake haustahili hata kuwekwa na frame za maduka. Mimi nikawepo pale. Lakini nasema inakuwaje sina funguo? Nina ufunguo wa nyumba ya Daudi aliyonikabidhi Yesu. Nataka niite senta mahali hapa. Niuite mji hapa. Ilikuwa ni kama hapa na huko tulikoteremkia. Nakwambia sasa, nilipojenga ndipo kiini cha mji. Hapo ndipo kitovu cha mji. Mungu amenijalia nimejenga vyumba fulani kama 9 vya wapangaji pale. Yaani wanataka kufanya mapiko ili niwape chumba. Hivi bwana huyu amelipia miezi mingapi? Mimi nataka nilipie kwa miaka miwili. Nataka nilipie kwa miaka miwili halafu si tu kulipia miaka miwili, lakini nitamvumilia mzee, nisaidie kwa hilo.
Sasa mimi nimefundishwa uaminifu kwamba kama wananilipa hata kama miezi mitatu mitatu, mbona inatosha? Yesu Bwana asifiwe sana. Kwa kweli pamefunguliwa na wengi wamejenga mijengo kutoka pale kwangu, wamejenga majumba ya mamilioni. Kwanza hapakuwa hata na barabara, nikapimwa barabara, hapakuwa na barabara la mabasi. Sasa mabasi yanateremshia watu kwangu. Na pamekuwa na stendi ndogo, kwa sababu ufunguo wa Daudi ulipafungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikanunua shamba kame kavu lisilowezekana kupanda chochote kikastawi. Nikasema, Bwana, ninao ufunguo wa nyumba ya Daudi, ninayaita maji mahali hapa. Bwana, uliyezifanya chemichemi zote, uliyefungulia chemichemi wakati wa gharika, fungulia malango ya maji mahali hapa kwa jina la Yesu. Mimi naenda nyumbani na kuachia kazi. Yesu Bwana asifiwe sana. Leo ukifika kwetu ukauliza katika Mgomba nzima pazuri kuliko pote, watakwambia kwa mzee Abnelly, kwa mchungaji Abnelly. Mmoja tu akanipigia nikiwa na mchungaji hapa. Akanipigia nikiwa na mchungaji hapa, anasema, baba, nimefika kwenye lile eneo, nimeliona, nimefurahi, labda nimpe hela mama. Nikamwambia mpe. Yesu Bwana asifiwe sana. Kaeneo kadogo kama jengo hili mara mbili, 100,000. Kwa miezi mitatu anaondoka. Yesu Bwana asifiwe sana. Miezi mitatu anaondoka. Na sio huyo tu, nina ekari kama 15 hivi, zote Bwana amezineemesha. Haleluya! Tunazo funguo zenye mamlaka. Ujue kuzitumia funguo ulizopewa mikononi mwako. Usijidharau. Una chombo cha msingi kwa kinywa chako na mamlaka ndani ya ulimi wako. Lolote utakalolinena litaumba jambo. Sema amina. Kwa sababu sio wewe, Roho Mtakatifu ndani yako. Yeye ni moto na ni Mungu halisi. Usijidharau. Fungua lolote unalotamani kufungua. Fungua lolote maadamu haliko katika mapenzi ya Mungu. Lakini pia hata wakituchezea pia huwa ni hatari sisi. Akituchezea pia huwa ni hatari. Akituona watu wa chini chini halafu akatuvagaa, anakula hasara mwenyewe. Yesu Bwana asifiwe sana. Nilipakana na mchungaji mmoja, mfugaji mmoja wa ng'ombe. Sasa yeye akawa na dharau, na wakati huo neema ya Bwana ilikuwa bado haijaanza ilikuwa ina safari ya kuendelea kukua. Neema hukua, ziko neema ndogo ndogo na zipo neema kubwa. Sawa watu wa Mungu, huwa zina kimo ndogo kubwa hivyo hivyo mpaka tutaondoka duniani, pengine hatujafikia zenye kimo cha juu sana. Basi unawakamata ng'ombe wake, unampelekea, unamwambia sasa bwana, vipi namna hii? Kwa nini umefanya hili? Anasema kwamba kwa kweli hata mimi naamini nimekutia shoti sana. Ng'ombe labda zimekesha humo mpaka asubuhi. Sema tu nikufidie fidie. Sisi watu wa Mungu, Bwana anamwambia, na wewe unaona hasara yenyewe. Kwa kweli wanangu watakula nini? Naomba ufikirie mwenyewe, uangalie hasara ilivyo. Kwa kweli unipe fidia na mimi nikanunue. Akaniambia nitakupa 300,000. Nikamwambia sawa, hizo zatosha sana, lakini nitakupa tarehe fulani. Ilipofika tarehe hakuja, kesho yake hakuja. Kilichofuata nikamfuata kwamba baba, vipi, uliniahidi tarehe fulani, mbona tena? Nafikiria tukaangalie upya. Naona tukaangalie upya kama nililopoka lopoka tu. Nikamwambia hatuwezi kuenda kuangalia upya. Mimi najua ile mimea, nikamwambia ilioteshwa na nguvu ya Mungu, sio nguvu ya mizimu wala mashetani wala waganga wa kienyeji. Sasa kama utamfurahisha aliyeiotesha, basi mimi nimekusamehe wala sikufuatilii tena. Yesu Bwana asifiwe. Hiyo Bwana hata Mungu siamjui kama Nabali.
Kwanza Mungu wa Daudi ni nani kwanza? Akanyamaza kimya. Kumbe Mungu akachukia. Wakaanza ugomvi na mke wake, wakapelekana mahakamani, wakagawana mali. Yule bwana akaisha, ng'ombe wakaisha kwa kesi, ng'ombe wakaisha kwa kesi ya marumbano na mke wake. Nilikuja nikaenda safari fulani, ananisalimia kwa aibu, ameinama chini, kwa sababu hata zile ndara tu, zile kanda mbili za kuogea zimetoboka huku nyuma. Yesu Bwana asifiwe. Yesu Bwana asifiwe sana. Akifungua jambo halafu lililofunguliwa na Bwana halichezewi. Baraka zinazotokana na Bwana hakuna wa kuzitwaa. Akizitwaa anajiumiza mwenyewe, anajiumiza mwenyewe. Yesu Bwana asifiwe. Mtake Bwana mwenye funguo za ajabu jioni ya leo, ili utembee nazo pia na wewe, kwa sababu tumeona baada ya yeye kuwepo alikuwa nazo, baada ya yeye kuondoka amelikabidhi kanisa, amekukabidhi wewe. Sema amina, sema amina tena. Utazitumia funguo za ufalme wa mbinguni. Basi tusimame tumshukuru Mungu, tusimame tumshukuru Mungu. Ondoka, sio kama mnyonge tena. Tutasambaa hapa, katumie ufunguo huo. Fungua mambo mengi unayoona yamefungika fungika. Ukiona pengine unapelea katika uelewa, wahusishe wachungaji, usimame nao wakati wa kufungua mambo yako, mambo yako yata